Secretary Fred Matiang'i is currently visiting Lamu town. He is accompanied with the Director of Public Prosecutions, Noordin Haji. The visit is to allow locals to air their grievances on various issues. Let's listen in to what is happening there.
Hakukaa kwa juu jukwaa ili kuonesha ana cheo fulani, sio? Ameshuka chini kwa heshima na kuwaonesha kwamba mambo Kenya yamebadilika, sio mambo ya zamani, ya kwamba sisi, yeye pia kama waziri ni mtumishi wenyu na nyinyi ndio waheshimiwa. Ni kweli, sio? Na mumeona, sio? Kwa hivyo mimi sitazungumza sana. Bwana Waziri, tumezunguka kwa visiwa na tumesikia malalamishi mengi, lakini sitasema mimi, maana nikisema mimi itakuwa sio sawa. Nataka wakazi wenyewe wakwambie na wasikie, manake mambo mengi yanayofanyika hapa yaweza kutatuliwa baina ya ofisi yako na ofisi yetu. Na tukiangalia uhalifu, manake mwisho sisi polisi ama national government ikiwashika huwaleta hawa waliofanya hatia kwetu sisi, lakini hatia nyingi nchini yaweza kutatuliwa kabla ifanyike, na nyingi, Bwana Waziri, ni kwa ajili ya dhulma, na kama unavyojua kwa katiba dhulma haifai, lazima haki isimame, na wenye kusimamisha haki ni sisi ambao tumepewa nafasi hiyo. Kwa hivyo mimi nitakavyofanya, hatuwezi kila mtu akazungumza, sio? Nitachagua kijana, japokuwa alikuwa ameanza, nitampa nafasi kijana mwingine youth, nitampa mama na youth wa kike pia na sheikh. Naam, na wazee, lazima wazee ndio mwisho na ndio muhimu, wazee. Lakini tukubaliane, haiwezekani kila mtu akazungumza, sawa? Na waziri pia ana mipangilio mingine, lazima aende aondoke. Wavuvi, vijana watawazungumzia wavuvi. Haya, nataka haya, ndiekeni, nataka mkono nione kwanza kwa kina mama, nani atazungumza? Watu wawili. Haya, yule njoo mama, yule aliyeweka mkono kwanza nani? Haya, Raya. Wa pili msichana mdogo, lakini wa kike, msichana mdogo wa kike, youth. Nani? Njoo. Nani atakuja youth? Haya, njoo. Youth. Kwa hivyo hawa wawili sawa, kwa upande wa kina mama ataanza yeye.
Waziri wa Usalama Mheshimiwa Bwana Matiang'i, ndugu yetu mkuu wa ofisi ya DPP Bwana Noordin Haji, vitengo vya usalama, wazee na kina mama, assalamu alaikum. Mimi niko hapa lakini nina shaki limeshika kwa sababu ya dhulma tunazofanyiwa, na nataka Bwana Matiang'i atusikie. Leo sisi tumefurahi kwa serikali imekuja hapa, especially dhulma zinazofanyiwa dhidi ya kina mama. Lakini kwanza kabla sijazungumza kuhusu dhulma, nataka kumweleza Bwana Waziri, Lamu sisi tumefanyiwa dhulma kwa karne na karne tangu sisi tupate uhuru, zaidi ya miaka 54 sisi twafanyiwa dhulma, na wenzangu waweza kutoka ushahidi.
Sisi Lamu tuko nyuma kiuchumi, tuko nyuma kimaendeleo. Barabara tunapozungumza, Bwana Matiang'i, pengine wewe leo ukiondoka uhakikishe utie mkazo ifanye, lakini mimi nimezaliwa hivi sasa ishafikisha miaka 40, sijawahi kuona barabara ya lami ndani ya Lamu, na ni masikitiko makubwa. Tumeshukuru kaunti zimekuja, lakini dhulma ni nyingi, na hawa wamama hapa waziri waliokaa watakueleza kilio chao. Mimi nilikuwa nataka kuzungumza mambo matatu, najua wenzangu watakuja kuzungumza. Moja, mkituambia tuzungumze habari ya dhulma, sisi tunasikia vibaya sana, manake hatujui tuanze na dhulma gani. Kuna dhulma kubwa sisi tumefanyiwa kama wavuvi. Mheshimiwa Waziri, ndani ya Lamu uvuvi ndio kitega uchumi chetu sisi. Kuna wakati hapa kulitokea shambulizi, mtanisamehe, nasikia kulia. Hapa kulitokea shambulizi la Al-Shabaab, wavuvi wakaambiwa hakuna ruhusa ya kwenda kuvua. Kweli ama urongo? Mwaka mzima kukaekwa curfew, wavuvi wakawa hawaendi kuvua, waziri, na wavuvi wengine walikuwa kwenda. Sisi sote tunajua masuala ya uvuvi ni masuala ya maji. Mtu anakwambia uvue mchana, usiku usivue, na ukiwa umeenda kuvua saa 12 imekufika, ubakie baharini ulale. Hiyo ni visa ambao wavuvi wanaweza kukutokea ushahidi. Ikifika saa 12 hujakuja bandarini, unaambiwa ulale baharini, lile litakalo kukupata shauri yako. Curfew ikatolewa, lakini bwana waziri, kutoka 2011 kuna night fishing ban. Wavuvi wetu hawaruhusiwi kwenda kuvua usiku takriban miaka 8 sasa. Kwa hivyo tunakuomba bwana waziri, kabla hujatoka Lamu uhakikishe kuwa wavuvi wetu watavua mchana na usiku. Hilo ni moja. La pili, nataka kuzungumzia dhulma zinazofanyiwa kina mama, bwana waziri, na twamshukuru. Dhulma nyingine ambayo tulikuwa tukoko tukifanyiwa ni masuala ya mikoko. Bwana waziri, serikali yako ilikuwa imefunga mikoko na familia nyingi zimeteseka kwa sababu hii. Hakuna muda, lakini tungekupeleka waziri, ukenda ukaona idhilali ambao nyumba zinaanguka na umaskini na ufukara ambao umeingia ndani ya jamii zetu. Na umaskini ukiingia ndani ya jamii, anayeumia zaidi waziri ni mama. Tumesikia na nataka kumpongeza pia mama yetu Captain Rueda, Mama County, ametuendea mbio kwa sababu yeye anajua uchungu. Ikiwa baba hafanyi kazi, ni mama ndiye anayeteseka. Baba atalala, atakwambia mama, wewe nenda ukatafute. Utatafuta wapi waziri? Kwa hivyo naomba waziri, tumesikia mikoko imefunguliwa, lakini vibali havijapeanwa. Tunataka vibali vipeanwe. Nikimalizia na kuona Nurdin umenisimamia, ni ishu ya nafasi za uwakilishi za kina mama. Katiba imetupa Mama Ruweida, tunafurahi na anatushughulikia, lakini nafasi zikitokea kule juu, bwana waziri, yataka mtuzingatie na sisi. Hapa sisi tulikuwa na PS marehemu Almawi, kutoka alipofariki hakuna mtu wa Lamu mwingine yoyote amewahi kupewa nafasi zile. Na pia napenda kuangazia dhulma za kijinsia zikitokea ndani ya Lamu, watoto wakinajisiwa, watoto wakitiwa mimba, maofisa ambao huwakagua na kuwauliza ni maofisa wa kiume.
Live from Lamu there, Interior Cabinet Secretary Fred Matiang'i, together with the Director of Public Prosecutions, Noordin Haji, listening to residents of Lamu town with regard to justice in the region. We'll be bringing you more of that in our subsequent bulletins. But for now, we've come to a close on today's edition of News Center. We're asking you today on our Twitter poll question, what kind of reforms would you like to see in the political party primaries? What kind of reforms would you like to see in the political party primaries? This even as the Registrar of Political Parties embarks on a mission to collect views from Kenyans on what reforms should be held. Do continue sending your views on the hashtag KTN News Center. You can also tweet us directly at KTN Kenya to keep this conversation going. Thank you for watching News Center today. See you tomorrow, same time, same place. My name is Michelle Ngele Odhiambo. Good morning.